Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduna. Ndugu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila watu wana sikukuu zao, na hii leo ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Katika msingi huo huo, waqala al-Mustafa alayhi salatu wassalam, inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Hakika kila mfalme, kila mtawala ana mipaka yake ya kutawala, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo aliyoyaharamisha. Ndugu Waislamu, wakati tunasherehekea siku ya Eid kama ya leo, tukumbuke kusherehekea kwa amani na upendo na kuitukuza siku ya leo bitakbir watahlil watasbih watamjid. Ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari mbalimbali. Tujihadhari na kushereheka kwa namna ambayo itatupelekea kupata dhambi au kutenda yale ambayo yatatuingiza katika makosa sisi na familia zetu. Watoto wetu tuwapeleke maeneo salama, tuwapeleke katika maeneo ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Tusirejee katika maasi baada ya Ramadhani na hasa katika siku ya leo. Ile mipango mibaya ambayo iliyopangwa na watoto wetu, vijana wetu, ya kwenda kwenye mabeach, kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, wakipanda magari, watoto wa kike na wa kiume wakichanganyika pamoja, ni jambo la haramu, ni jambo lisilofaa. Wewe mzazi unayemruhusu mtoto wako, binti yako, akachanganyike na watoto wa kiume, wamepanda mabasi yao wanakwenda, jambo hili ni jambo lisilofaa, ni jambo linalomghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika siku ya Eid kama ya leo. Faman asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu fi yawmi al-wa'id. Tunaelezwa kwamba mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu ya leo ni kama vile amemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Leo ni siku tukufu mno, ni siku ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kuwatembelea mayatima, siku ya kuwatembelea wagonjwa, siku ya kuwatembelea watu wasiojiweza na kuwapa furaha pamoja nasi. Tuungane nao. Lakini pia ni siku ya silatul arham, ni siku ya kuwatembelea ndugu na jamaa na kupatana wale ndugu ambao mliokuwa mmekosana kwa muda mrefu.